Tupo katika kizazi kilichogubikwa na changamoto za ugumu wa mahusiano na ndoa nyingi kuvunjika. Takwimu mbalimbali zinakiri kuwa mwenendo wa maisha ya kudumu kwa wanandoa imekuwa ni ngumu kulinganisha na nyakati zilizopita. Ungana nami katika makala haya yanayoakisi chanzo cha ugumu wa mahusiano na kuvunjika kwa ndoa. Langu jina ni Rachel Nzengo na hiki ni kipindi cha Sauti ya Haki ndani ya Haki TV ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC.
Habari yako?
Salama mzima.
Mzima. Unaitwa nani, jina lako halisi?
Naitwa Rehema.
Rehema. Ni nini kwanza, uliolewa ukiwa na miaka mingapi na nini hasa kilipelekea mpaka ukaolewa katika huo umri ambao ni mdogo?
Miaka 17. Na kijijini wazazi wanalazimisha kuolewa umri mdogo. Usipofaulu wanakuambia tu olewa, hamna kukaa nyumbani, utatuletea mimba ambazo hazistahili.
Kwa hiyo yule mwanaume ulikuwa unamfahamu au uliletewa tu na wazazi?
Simfahamu. Alikuja tu kama kuja wakaniambia nenda.
Maisha ya ndoa hapo yalikuwaje katikati baada ya kulazimishwa kuolewa?
Yalikuwa na changamoto kubwa sana.
Changamoto zipi hasa ulizipitia?
Changamoto nilizopitia, yani mwanaume ndiyo amenioa, lakini madaraka makubwa sana yanatoka kwenye familia yao. Yeye hawezi kuamua kitu pasipo familia kuamua, mpaka amuongeleshe yeye ndo anakuja kukupa kama swali ulimuuliza au tufanye hivi na hivi. Anashindwa kukupa jibu hapo hapo mpaka aende huko akamshauri ndo aje akupe jibu.
Kwa sasa hivi una miaka mingapi?
Sasa hivi na miaka ya 31.
Na ndani uliishi kwenye ndoa kwa miaka mingapi?
Kwenye ndoa miaka 13.
13. Ukiachana na hiyo changamoto ya kuamuliwa labda na wazazi wake, nyingine ipi hasa ambao ulikumbana nayo?
Ni matunzo. Matunzo yalikuwa hamna. Yupo tu labda ujitegemee mwenyewe, lakini yeye kama yeye hawezi kusimama kuwa na mke au na watoto, hawezi kusimama.
Na mlifanikiwa kuwa na watoto wangapi?
Watatu. Fanikiwa kuwa na watoto watatu, ila mmoja alifariki, akabaki wawili ndio walipo sasa hivi.
Nini sasa kilipelekea mpaka ndoa yako ikavunjika?
Yaani kilichopelekea ni mtafaruku tu wa wazazi wake, yani familia. Ndio ilipelekea hivyo.
Ni Kajetani Tumaini, afisa sheria kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, anayehudumu katika dawati la ndoa na familia. Naye alikuwa na haya ya kuongea na Haki TV juu ya chanzo cha migogoro ya ndoa na kuachana kwa wanandoa wengi.
Majina naitwa Kajetan Tumaini, ni afisa katika kitengo cha familia katika kituo cha sheria cha usaidizi wa sheria Kinondoni, na leo tutazungumzia kuhusiana na nini chanzo hasa ambacho kinasababisha ndoa nyingi zinavunjika. Swala la kwanza ni kwamba lazima tuelewe kwamba ndoa nyingi kwa kipindi hiki zinavunjika kwa sababu ya kwanza ni kuongezeka kwa uelewa wa haki za binadamu hasa kwa wanawake, ambapo wanawake sasa wamekuwa wakitambua vizuri haki zao, na katika kutambua haki zao sasa wameweza kujua ni hatua gani au ni wakati gani ambapo wao wenyewe wanaweza wakapeleka matatizo yao au shida zao ambazo wanakuwa wanapitia. Wamepata sehemu ya kuweza kuzungumzia haya matatizo yao. Yawezekana kwamba tangu zamani haya matatizo yalikuwa yapo, lakini walikuwa hawapati nafasi ya kuweza kuzungumza au walikuwa hawana ule uelewa wa kuweza kuzungumzia haya masuala yao. Lakini pia sababu nyingine ambayo inapelekea hizi ndoa kuvunjika ni sababu za kiuchumi. Sababu za kiuchumi zinachangia vipi katika ndoa kuvunjika? Ni kwamba sasa hivi majukumu kutokana na sababu za kiuchumi kuna watu wengine ambao wamekuwa wakikwepa majukumu yao kuyafanya katika familia. Kwa mfano, sheria inatambua kwamba mwanaume ndio mwenye jukumu la kutunza familia, na inapotokea changamoto katika changamoto ya kiuchumi, maanake sasa unakuta kuna wakati mwanaume anaweza akawa anakwepa haya majukumu ya kutunza familia. Hivyo sasa inapelekea watu kuwa na migogoro kwenye familia na mwisho wake kupelekea mpaka ndoa kuvunjika. Katika muktadha wa ni kundi gani la watu ambao wanakuja kwa mfano kwenye ofisi zetu za Kinondoni, namba kubwa zaidi wanaokuja kwa ajili ya kutaka kuvunja ndoa ni wanawake. Na ndio maana mara kwanza nikasema kati ya sababu ambazo zinasababisha ndoa kuvunjika ni uelewa wa wanawake. Wanawake uelewa wa wanawake kuhusiana na haki zao umekuwa ni mkubwa. Kwa hiyo wengi ambao tunawapokea kutaka kuvunja ndoa, kuepukana na mambo ya kunyanyaswa, mambo ya kudhalilishwa kwenye ndoa ni wanawake. Na kuvunjika kwa ndoa mara nyingi athari inaenda moja kwa moja kwa watoto kuliko wale wahusika wenyewe ambao ni wanandoa. Kwa sababu kwanza watoto wanakuwa kuna haki zao za msingi ambazo wanakuwa wanazikosa. Kwa mfano malezi ya baba na mama, wanakuwa wanayakosa haya malezi, na hivyo kuchangia sasa watoto wanaweza wakawa wameathirika kisaikolojia, na saa nyingine watoto pia wanaweza wakaingia kwenye mkumbo wa kutokuamini katika ndoa au katika mahusiano. Na swala la nani kukaa na watoto kwa ajili ya kuwalea, mara nyingi huu mzigo unawaangukia kina mama, kwa sababu wao ndio wanaaminika ndio kati ya watu ambao wanaweza wakawalea watoto vizuri zaidi na wana muda zaidi wa kuweza kukaa na watoto. Katika jamii imekuwa tukitambua kwamba mwanaume ni mtafutaji mara nyingi, kwa hiyo huwa hana muda sana wa kukaa na watoto, tena hasa watoto wadogo. Kwa mfano kuanzia miaka 7 kushuka chini, hata sheria yenyewe inatambua kwamba ni vizuri zaidi wakakaa na mama kuliko baba.
Haki TV pia ilifanya mahojiano na Pastor Isaac Chalo wa kanisa la TAG Mbweni, ambaye pia ni mkufunzi wa chuo cha Biblia cha Global Harvest College, lakini pia ni mshauri wa mahusiano na ndoa na mshauri wa vijana kwenye swala la mahusiano.
Sababu nyingi sana zinazosababisha ndoa kuweza kufundisha. Mimi ni mshauri wa ndoa na nimeandika vitabu, na katika kitabu kwa mfano kama hiki hapa nimeongea baadhi ya vitu, baadhi ya sababu za msingi zinazosababisha ndoa ziweze kudumu. Jambo la kwanza ni maandalizi. Katika nyakati za sasa au jamii zetu za sasa za kisasa, watu wanapoingia kwenye ndoa huwa hawaandaliwi kabisa na hawana elimu ya ndoa. Kwa hiyo hawajui matarajio yakoje. Kijana wa kiume anapoingia kwenye ndoa anakuwa hajaandaliwa kujua majukumu yake, kujijua kwamba yeye ni nani, ana majukumu gani, ana wajibu gani. Kwa hiyo jambo la kwanza, hakuna maandalizi. Ndoa inapovunjika, jambo la kwanza, athari ipo kwa watoto. Mwanaume na mwanamke pia wataathirika, lakini athari kubwa sana inakuwa kwa mtoto, kwa sababu atakosa malezi ambayo ni balanced, atakosa malezi ya baba na mama, kwa sababu ndoa inapovunjika automatically tu mtoto aidha atalelewa na baba au atalelewa na mama. Kama baba ataenda kuoa mwanamke mwingine, anaweza akamchukua. Tumeona hayo mambo yanatokea. Mtoto anaenda anakuwa kwa baba, analelewa na yule mama atakayekuwa ameolewa na yule baba, au akabaki analelewa na mama peke yake. Sasa yule anakosa ile malezi ambayo ni yanawiana, yenye balance. Kwa hiyo ataathirika tu. Lakini wengine pia tumeona wanaishia kulelewa na baba wadogo, wanaishia kulelewa na bibi na babu, wanaishia kulelewa tu katika mazingira ambayo yasiyofaa. Athari za ndoa kuvunjika zinaonekana katika maeneo mengi, hasa katika eneo la malezi. Mtoto anapokuwa amekosa malezi ya baba na mama, atakuwa kuna tabia ambazo zinakuwa unbalanced, kwa sababu kama ameelewa tu na mama, kuna vitu ambavyo vitaonekana huyu mtu alikosa yale malezi ya baba, na kwa sababu hiyo athari yake tunaiona hata katika taifa kwa ujumla. Kwa hiyo ndoa kuvunjika au talaka zinapokuwa zimetolewa, athari sio tu kwa wale watu, athari ni kwa taifa zima kwa ujumla, kwa sababu tunasema kwamba ndoa inaleta familia na familia inatengeneza jamii na jamii ndiyo hiyo inayounda taifa. Kwa maana hiyo, tusipokuwa na ndoa imara, tutakuwa na taifa lisilo imara. Kitaalamu huwa tunasema ukitaka kujua jamii, ukitaka kuiangalia aina ya jamii iliyopo mahali fulani, angalia aina za ndoa, kwa sababu ndoa zile ndizo zinazotengeneza jamii. Kwa hiyo ukitaka ujue kama Watanzania ni waadilifu au ni watu wa namna gani, au umeenda mahali fulani ukitaka kujua tabia za jumla za watu wa mahali pale, kwa sehemu kubwa sana angalia aina ya familia na ndoa wanazotoka, kwa sababu hizi familia ambazo zimetengenezwa na ndoa ndizo ambazo zinatengeneza jamii. Kwa hiyo athari ni kubwa sana. Jukumu la kwanza la wazazi ni kuwalinda watoto, kuwalinda dhidi ya hatari za aina yoyote, hatari za kisaikolojia, lakini uvamizi, ikiwa ni pamoja na masuala hayo ya ulawiti. Nimekuwa nikisoma baadhi ya machapisho inaonyesha kabisa ya kwamba watu wengi ambao wamekuwa au watoto wengi ambao wamejikuta katika athari hizi za kulawitiwa, za manyanyaso, wanafanyiwa hivyo vitu na watu ambao ni wa karibu yao. Kwa hiyo jambo la kwanza, mtoto anatakiwa kulindwa, kulindwa na mzazi, kulindwa na jamii, kulindwa na taasisi za kidini. Yaani mtoto anawajibika, anatakiwa alindwe kwa gharama zozote zile. Kwa hiyo sasa ndoa ndiyo jambo ambalo linatakiwa lihusike kabisa katika kumlinda. Kwa hiyo kwanza, watu wanapokuwa wametengana, tayari umevunja ulinzi wa yule mtoto, umeshamweka katika mazingira ya kuvamiwa, ya kuvurugikiwa. Kwa hiyo jambo la kwanza tunatakiwa kuhakikisha kwamba hata kama wanandoa wanakuwa wana matatizo ya wao kwa wao, waangalie ya mustakabali wa watoto kwamba tunaenda kuvunja ulinzi, kwa hiyo hawa watoto hawatakuwa katika malezi ambayo yamekuwa balanced.
Joyce Maketa ni afisa ustawi wa wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Naye alielezea chanzo cha migogoro ya ndoa kwa upande wa ustawi wa jamii.
Jina langu naitwa Joyce Agustino Maketa, ni afisa ustawi wa jamii katika wilaya hii ya Ilala na hudumu zaidi kata ya Kisutu. Naweza tukasema kwa hali halisi ya masuala ya changamoto za ndoa kuvunjika, kiujumla wake hali ni kwa nyakati za sasa hali si nzuri sana kama zamani. Mashauri mengi ya ndoa yamekuwa yakiwa na kasi kubwa kuliko kipindi cha nyuma. Na ukiangalia jinsi hali ilivyo, mashauri haya ya ndoa ambayo yanakuwa yanaletwa mengi yanakuwa yakiwa yanasababishwa na sababu mbalimbali. Ukatili pia imekuwa ni changamoto. Baadhi ya familia zimekuwa zikipitia ukatili, baadhi ya watu wenye mahusiano wamekuwa wakipitia ukatili, na sasa ukatili huu unaweza ukawa ukatili wa kipigo, ukatili wa kihisia, au ukatili ambao wa kingono, yani ukatili ambao umepitiliza tofauti na matakwa ya mtu, ambao uko kinyume na mapenzi ya mtu. Kwa hiyo huu ukatili ambao tunaozungumzia pia umekuwa ni chachu. Kwa hiyo unakuta kupitia ule ukatili uliokuwepo, mwanandoa mmoja anaweza akaomba na kuleta lalamiko la kutaka ndoa hii ivunjwe kwa sababu ya kujiepusha na madhara ambayo anaweza akayapitia kupitia ukatili. Kama ambavyo tumepata kusikia kuna watu wanakufa, kuna watu wanapata ulemavu, kuna watu wanaharibikiwa kutokana na ukatili. Kwa hiyo ukatili imekuwa pia ni sababu. Ingawa ndani ya sababu ya ukatili inaingiliana na sababu zingine, mfano utumiaji wa madawa ya kulevya, utumiaji wa vileo vilivyopitiliza ndani ya wanandoa vinaweza vikapelekea ukatili wa kipigo au ukatili wa kihisia au ukatili wa aina nyingine yoyote. Kwa hiyo hizo ni sababu ambazo zinaingiliana ndani. Lakini kuna mifumo dume ambayo inakuwepo ndani ya baadhi ya maisha ya ndoa ya wanandoa. Kwa hiyo unakuta mwanamke anashindwa kuvumilia maisha yale ya mfumo dume ambayo yuko nayo ya kumfanya yeye ashindwe hata kuwa na amani na ile ndoa. Tunasema hata kale ka uhuru ka ndoa kanakuwa hakapo. Kwa mtu anaamua sasa, ngoja mimi niondoke katika ndoa hii au niende nikaombe shauri hili kwa ajili ya usuluhishi. Kwa hiyo sababu ambazo zimepelekea hiyo, lakini tusisahau pia kuna masuala ya kiuchumi. Kuna baadhi ya familia zinakuwa zina migogoro kutokana na hali ya kiuchumi. Labda mwenzi wake amepitia changamoto labda ya kusimamishwa kazi, au mwenzi wake hataki kujishughulisha kutafuta kazi. Kwa hiyo unakuta ile familia inapitia hali ngumu ya kiuchumi. Kwa hiyo unakuta lalamiko linakuja linalohusiana na masuala ya kiuchumi. Kwa hiyo hapo nayo imekuwa ikipelekea migogoro mpaka mtu kutafuta sababu zingine za kuondoka kwenye hiyo familia ama kutaka ndoa yao ivunjwe kwa sababu mwenzake hatimilizi majukumu. Lakini sababu zingine zimekuwa ni za kutelekezwa. Wako baadhi ya wanandoa wanakuta mwanamume anakimbia majukumu na kuamua kutelekeza tu familia, sio kwa sababu hana kipato au sio kwa sababu amepitia hali ngumu ya kiuchumi, ni makusudi tu.
Yaani hali ile ya kuishi katika maisha ya ndoa, wamezoeana mpaka inafikia hatua mtu anapoteza thamani ya mwenzake na kuamua kumtelekeza. Kwa hiyo wako ambao wanakuja kuleta mashauri kwa sababu ametelekezwa, ni mwanamke ambaye ameachiwa watoto, anahangaika na namna ya kuwahudumia kwa mahitaji yote ya msingi kama tunavyofahamu kwamba utahitajika chakula, elimu, afya. Kwa hiyo hiyo pia imepelekea baadhi ya wanandoa kuleta malalamiko juu ya masuala haya.
Mimi ni Rachel Nzengo, mpaka wakati mwingine tena, kwa heri.